Bwana, mimi natumaini ya kwamba uko poa, lakini pia zaidi ya yote unazidi kujienjoy kwa yale mengi na mazuri ambayo pia yanayozidi kutoka hapa kwetu. Hivi unaamini ya kwamba Tunda pamoja na WHOZU kama walikuwa sio wapenzi hivi wala hawajawahi kudate? Najua lazima utajiuliza mengi, lakini you must know ni kwamba lazima ujue. Lakini before sijaendelea, nikukumbusha kwamba kwa wewe ambaye bado haujasubscribe kuweza kufanya hivyo hivi sasa, kwa sababu hapo chini ya video hii yako maandishi mekundu ambayo yaliyoandikwa subscribe. Yabonyeze mara moja, end of the day yatakupa kengele. Ile kengele unaibonyeza tena mubashara kabisa, unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni wa kwanza kuweza kujienjoy yale yote mengi na mazuri ambayo pia yanayozidi kutoka hapa kwetu. Hivi ushawahi kujiuliza ya kwamba so kila dating mwisho wa siku ni dating ambayo zipo kwa ajili ya watu kuja kuwa bibi na bwana? Ama ni swali fulani hivi ambalo pia na wewe la kuacha dilema kama jinsi ambavyo mimi nilivyokuwa nikijiuliza kwa muda mrefu, pamoja kupata majibu mengi ambayo this time around kama nimeweza kuja nao mbele yako, alafu tuweze kushare pamoja kwa kile ambacho pia nilikiongea before sijakupa hii point ambayo ninayokuambia. Kaa nami hapo katika You Must Know. Leo nakwenda kukujuza mambo mengi sana ambayo ulikuwa huyajui kuhusiana na msanii WHOZU pamoja na yeye Tunda Nation ama Tunda Cappuccino. Kama wengi sana hivi tuliweza kuona mahusiano yao kama yakiwa yana trend sana katika mitandao mingi ya kijamii. Tukaweza kumuona Tunda hivi kama alikuwa ni mtu fulani ambaye katisha sana hivi kuweza kuonyesha love za hapa na pale, kuweza kupostiana kama kualikana kwenye lunch, masuala ya dinner, birthday party na mambo mengine kibao ambayo kikweli tukasema kwamba hii kapo mjini kama imekuja kwa kapo fulani hivi amazing sana, hasa kwa hao ambao wanaofanya mziki huu hapa hivyo Bongo Flava, na kwa upande wa pili Tunda kama ni video vixen. Sasa leo hii kama imekuja kufumbuka ya kwamba kumbe ile mapenzi ya Tunda pamoja na WHOZU yalikuwa sio real love, ilikuwa ni kiki fulani hivi za kuweza kufanya mambo kama yaweze kwenda mjini, baada ya ile interview ambayo waliweza kuifanya na moja kati ya kituo cha radio station, nikiwa namaanisha Clouds FM pale katika kipindi cha XXL, na kama hivi mambo mengi sana hivi waliweza kuyaongea na kuweza kuacha watu kama wakiwa wanabaki kushangaa, lakini pia comments zikawa ni nyingi sana. Bwana, mambo yote haya yamekuja mara tu baada ya WHOZU kuweza kufanya interview pamoja na moja kati ya kituo cha radio station, nikiwa namaanisha Clouds FM pale katika show ya XXL, na vile vile hivi kama akaweza kuongea mambo mengi sana, kusema tu kwamba mpaka this time around kama hayupo tena na Tunda, kama tayari wamesha break up na kila mmoja kama yuko anafanya mambo yake. Wakiendelea na interview, kama WHOZU aliweza kuulizwa sababu ya yeye kuweza kuachana na Tunda, na weka wazi ya kwamba yako mambo mengi mengi tu aliweza kuyataja kumfanya yeye kuweza ku break up na Tunda. Lakini muda usiokuwa mrefu kama waliweza kumvutia waya hivi kuweza kupiga story na Tunda Nation Cappuccino, na mwisho wa siku akasema kwamba yeye hajawahi kudate na WHOZU katika maisha yake. Baada ya Tunda kuweza kucrash ya kwamba hajawahi kudate na WHOZU, naweka bayana ya kwamba angekuwa ameshawahi kudate na WHOZU tungeweza kuona mambo kama yanaendelea hivi mapetepete, lakini vile vile pia basi hata masuala mazima ya harusi yangeweza pia kuja katika namna moja ama nyingine, kama tunavyoona kwa madashosti wa kuitwa Nandy pamoja na Billnass.
Kwa sasa mimi na Tunda no more relationship, hatupo pamoja. Na kwenye mahusiano huwa inatokea kwa sababu mnaweza mkapendana, mkagombana, mkachukiana, mkaachana pia na mkarudiana. Kwa hiyo kwa time hii kila mtu anafanya mbishi zake.
TUNDA, karibu sana kwenye Double XL ya Clouds FM. Tuko na aliyewahi kuwa mpenzi wako.
WHOZU mmeachana?
Kuachanaje?
Yaani kimahusiano?
Sijaikuwa na mahusiano naye.
Jamani.
Hebu niache bwana, mimi sina mahusiano na mtu, sina mtu wala sijaikuwa na mahusiano na mtu. Siku nikiwa na mtu utaona atanivalisha pete, process hii. Sina mahusiano. Ningekuwa na mahusiano ungeona process kubwa kubwa kwa za ndoa. Mahusiano kila siku jamani, ndio mambo yanayotakiwa. Sasa kila siku mahusiano, mahusiano kama watoto wadogo. Sina mahusiano mimi.
Kama Nandy na Billnass vile walivyovalishana pete.
Umeona wamefanya jambo hilo, yani wameweka wazi kwamba wana mahusiano. Sasa mimi ushaona nimefanya hivyo.
Mara tu baada ya majibizano hayo hapo hivi, kama mashabiki wakawa wamefunga macho hivi kuona tu kwamba yale mapenzi ya WHOZU pamoja na Tunda Nation kama ilikuwa ni kiki fulani hivi ya kuweza kumtoa WHOZU kimziki au kumwacha Tunda katika peak ile ile ya video vixen. Bwana, kwa yote ambayo yameweza kutokea na vile vile pia tumeweza kuyaona, mimi kama najiuliza masuala mengi sana katika mapenzi yao, kwa sababu mwisho wa siku tulishuhudia vitu vingi sana ikiwemo vipigo, kama jamaa aliweza kunyolewa nywele na mambo mengine kama yakafanyika hivi. Kumbe mwisho wa siku bana, mwisho wa mchezo tunaambiwa kwamba eti ilikuwa ni issue fulani hivi ya kiki, kitu ambacho kiukweli inabidi hata mimi niweze kujiuliza mara mbili mbili. Kwa hichi ambacho kimetokea kimeweza kuwafanya mashabiki wengi kuamini huenda ilikuwa ni kick ya kuweza kufanya WHOZU atoke kimziki ama Tunda Nation azidi kung'aa katika kazi yake ya video vixen. Wewe kama shabiki wa karibu kabisa wa Limo Media, waona lipi la kusema? Hebu drop comment yako hapo chini, alafu useme ya kwamba kiki kama kiki unaipa nafasi gani katika mziki wa Bongo Flava. Kikubwa ni kuandika comment yako, lakini usisahau kulike na kusubscribe hapo chini ya video hii. Hayo maandishi mekundu ambayo yaliyoandikwa subscribe unayabonyeza mubashara kabisa, unakuwa umesha subscribe na utakuwa ni wa kwanza kuzipata zote habari pale tu zinapotufikia. Mimi ni Kenny African. Kama nisio na mengi sana, niseme tu ya kwamba amani nyingi kwa sasa, lakini this same and this same around, I'm saying out here. Bye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.